Sasa uangalie hiyo mbegu na mentee. Sasa ukisha ingia huko duniani na maarifa haya ya Road to Success, hakikisha hayo maarifa yajizalishe. Jambo la msingi hilo. Unaweza kuwa na mbegu lakini kama haizai, hatukuhesabu kama huko unakuwa. Ndugu yangu hapa amezungumza, tunapofanya mentorship au tunalea watu, hatutamani ubaki kama ulivyo, ukue, lakini kukua kwenyewe ujizalishe ile mbegu. Rodrick namtumia vizuri kwa sababu mwanangu alishaanza kuizalisha hiyo mbegu. Achana na mambo ya wanafunzi, amezalisha kwenye vitabu, amezalisha kwenye audios, amezalisha kwenye videos, yale maarifa alionayo. Mentee, hicho ulichonacho hakikisha unakizalisha. Kwa wale wenzangu wa kanisani, naambiwa kabisa multiply, zaeni mkaongezeke. Sasa zamani Salimu tulipokuwa kwenye dini, shuleni nikiwauliza hii kuzaana inakuwaje, anasema tukuzaana kimwili. Yaani Mungu amesema tuzaane kimwili ili dunia iwe kubwa. Lakini sasa kumbe baada ya kuwa nimesoma kidogo nikajua kumbe sio hivyo. Yaani Mungu hawezi kuwa na tafsiri ndogo kuliko kuzaana kimwili. Mungu anasema be fruitful, maana yake kazalishe matunda. Yatoke wapi matunda? Yatoke kwenye mbegu iliyokuwekea toka na kuumba. Kwa hiyo kumbe sio kuzaana kimwili tu, ni kuzalisha matunda. Kwa hiyo mentees, hakikisheni mnaenda kuzalisha matunda kwa kile mlicho nacho. Lakini bidii yake ukishakizalisha kiongezeke sasa. Kuna wanasema mkaongezeke, lakini multiplication yake ya hicho ulichokizaa kionekane basi mahali. Yaani ukifika mahali unatua Dodoma, kutana na Nabe. Yaani Nabe ana vijana wako mikoani. Kwa hiyo kuna jina linaonekana pale kwamba umefanya kazi. Lakini baada ya kumultiply, hakikisha yale mliyojifunza yanasambaa kwa watu. Unaweza kuwa na biashara lakini haifahamiki na kutegemea na kuwaje. Hatutakufahamu. Iko mifano mingi ya wafanyabiashara ambao ukienda mpaka Uswege unakuta product zao ziko kule. Unasema Sasa kama iliko mpaka Urambo, mpaka Kaliua. Ni utaratibu. Usipokuwa umezalisha mpaka kufika kule, kuna huyu mwalimu anaitwa huyu mwalimu nani? Bwana Babu Isa. Sasa hivi mpaka Mbeya ukienda unakuta huyu Babu Isa. Maana yake anaenda na huu mfumo, zalisha, zalisha, alafu multiply. Baada ya multiply una replenish, isambae kila eneo. Tatu na nne ya mwisho, hakikisha unakamata hilo soko sasa. Baada ya kukamata hilo soko, itakusaidia sana utawala hilo soko. Sasa katika hili eneo, ukishajitambua kwamba wewe umeumbwa hivyo na unaweza kufanya mambo kwa uzuri huo, utatengeneza furaha yako, maana unafanya kile kitu ulichoitiwa. Maisha yako yenyewe, kwa sababu unajua aliyekufinyanga ndiye aliye sababu wewe uko hapa, utaishi kutoka ndani kwenda nje, hutaishi kutoka nje kuingia ndani. Ukiishi kutoka nje kuingia ndani, vijana wanasema siku hizi imekula kwako. Jambo la pili, mlango wa pili, mlango wa pili, mentees, linda utu wako wa ndani. Na utu wako wa ndani tunakutafsiri kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani, tofauti na fulani. Selina akisimama, utu wake wa ndani tunasema huyu ni mwanamke. Kasiri akisimama pale, yule ni mwanaume. Mentee, ulimwengu wa sasa unaharibika kwa kiwango kikubwa sana, na Tutaendelea kubadilika na hatutafikia mahali tuanze kulaumu ulimwengu. Haiwezekani uweze kulaumu ulimwengu, unatakiwa wewe ujipange vizuri kwenye kupambana na huo ulimwengu. Ndio maana kwenye malezi tunasema tufundishe watoto waweze kukabiliana na maisha yajayo, sio mfundishe kwa kumwambia mtoto uwe kama sisi. Ukimwambia awe kama wewe baba na mama, maana yake atashindwa kwenye ulimwengu ujao, sababu mimi ni mashahidi, waliotulea sisi mwanzoni hawakujua hata ya mambo kama hayapo, ila walitufundisha kukabiliana na maisha yajayo. Sasa kama walitufundisha kwa utaratibu ule kwamba uwe ni upande ule, tumeshindwa kukabiliana na maisha yaliyopo sasa hivi. Sasa mambo yanabadilika. Vijana wengi wakimaliza shule zao, wakifika huko mbele ya safari, wanamwacha hata huyo Mungu, wanaanza kudoubt wao wenyewe ndani yao. Yaani ukianza kudoubt tena, ukianza kudoubt mwanangu kwamba mimi mwanamke wangu nimezaliwa mwanaume, tayari hapo umeanza kutengeneza mlango wa kujipunguzia furaha kabisa. Hakikisha unatengeneza, unabeba ile fahari ya kuwa mwanamke, unabeba ile fahari ya kuwa mwanaume. Ni laiti kama watu wangekuwa wanasoma, hawa watu ambao wamefikia mahali kupoteza hiyo identity ya jinsi ya ke na me na kubadilika, tamani kwamba wangekuwa Masaja au hivi, wanaishia kwenye mauti, wanakufa. Ukishabadilisha hilo eneo na ukiumba tu hapo basi, maana yake furaha yako haiwezi kupatikana tena. Unaweza ukaingia kwenye eneo na ukawa addicted. Ukishakuwa addicted, ukaanza kuona kwamba wewe hufai tena kwenye jamii, maana yake furaha haipo.
Unaanza kujitenga, sononeko, msongo wa mawazo, nakimbia watu. Sasa maana yake ninakimbia watu kwenye kamba kama ni pipa, ni mheo, imekwisha.
Kwa hiyo maintain hiyo hali ya jinsi.
Kwa Kiswahili anaelewa nasema jinsi, na wengine husema hata jinsia.
Sex ni jinsi, jinsia ni kitu kingine. Kwa hiyo tengenezeni mkubali kwamba wewe ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Ukishakubali hilo, ukamkumbuka na Mungu aliyekuumba, ukatengeneza nguvu ya kwako, hutayumbishwa na jamii, hutaitwa sehemu.
Mfano mdogo tu, juzi kuna mtu mmoja Moshi alikuwa kwenye, alisema amekuwa nominated kwenye mashindano fulani, akawa ametuomba sisi kupiga kura, tumpigie kura. Ni maneno mazito kidogo machungu, ila Rodrick huwa ananielewa vizuri sana kwenye ile eneo, kwamba mpigie kura awe mtu fulani, lakini nikamwambia unafahamu, mbona kama mfumo hauko sawa sawa, sisi ambao sio wateja wako tukupigie kura, sio wapigie kura wateja wako. Unajua mimi najitangaza na nini na nini. Kwamba inaweza kukuumiza sana kwa sababu ya tafsiri ya Watanzania hawajajua kabisa kwenye haya mambo. Ukifeli kwenye eneo wanakuona wewe ni bogus, alafu kuna mtu anafaulu kwenye ile category ambaye ni wa chini sana kuliko wewe, utajisikia maumivu sana. Haikukaa saa nzima, jamani, nimetumia hapa message naambiwa nina kiasi gani, una mshiko kiasi gani? Tunaongea mambo ni magumu sana, lakini kwa sababu tuko kwenye road to success, lazima tuseme. Na tusiposema sisi wazee tutakuwa shida. Inasumbua sana vijana, unaingia kule unaweza ukawa kwenye famous na sio influence mwingine, na wewe ufanye mambo ya wewe kwa ajili ya popularity tu, fame, alafu unakuwa sasa uzalishi kwa kiwango kile walichokitegemea kwa umaarufu wako. Inaumiza sana kisaikolojia, imebomoa sana vijana. Mtu anaweza kufake vitu ili aonekane kwenye jamii ambayo sio sahihi sana.
Mentees,
Ishini maisha yenu,
ishini maisha yenu,
mfuate mliofundishwa, msiwe kama sasa hivi watu wanashangilia sana kuwa na bajaji zipo kwamba zinawasaidia, Wanaingia wanafungua zipu, wanaingia wanafunga zipu, wanakuja mjini hapa wanafungua zipu, wanaangalia kuna wanatoka, ili watembee mtaani.
Hiyo huwezi kujua inavyoumiza kisaikolojia na inaua watu wengi. Mafundisho vizuri hapa,
Tunatamani kuona matunda, tuone mafanikio kwa watu wengi, na Mungu awabariki.